Na hawa wawaambia urongo wa bara kuhusu sisi, kisha watuambia sisi urongo kuhusu wa bara, yao yawaendea. Kwa hivyo Interterritorial Language Committee Waingereza waliipanga kuteka nyara lugha ya Kiswahili kwa sababu ndio kitu ilikuwa tumbakia nacho. Lahaja zaidi ya 12 ikiwemo mpaka Kingazija mpaka Chimini, ikawa wao watatagua ya Unguja ili waweze kukoroga watu, na wao walikuwa washajua mapema, tukishakitumia mpaka hapa tutakiwata hichi Kiunguja, tutaendeleza mambo yetu, tutachukua jina la Kizaramo moja herufi mbili, tutachukua la Kimvita herufi mbili, alafu tutatia na Kigiriama herufi mbili, tutafanya neno moja. Nyinyi hapa naona umri wenu wastani, nyi lini mtu kwao ansikia television yaitwa runinga? Mimi ninavyojua ni televisheni au TV. Runinga ikujaje runinga? Sasa kwa nini nawauliza hivi? Kwa sababu hawa wenye hizi lahaja, Wangazija, Waunguja, Wapemba, Watumbatu, Wahadimu, wa Makunduchi hawa ambao sasa ndio hicho Kiadimu, wa Mtangata, hawa kwa miaka 1500 kabla hujaja wewe Mwingereza, hawa watembeleana na wafanyabiashara walikuwa wazungumza lugha gani? Hivi Waunguja walikuwa wakija Pate kununua vitu walikuwa wakizungumza vipi? Sanifu, Kiswahili sanifu. Wamvita wakienda Ngazija walikuwa wakienda kisema lugha gani? Kiswahili sanifu. Miaka 1500 kabla wewe Mwingereza kukanyaga hapa, hawa juu ya lahaja zao wakisikizana, wakiandikiana barua hati za Kiarabu, lakini herufi wanzigeuza mpaka za Kiswahili. Ukiangalia sarafu ya Kenya mpaka walipopata uhuru utaona inaandikwa kama hati za Kiarabu, shilingi. Sasa angalia ile ain au ghaini ina vitone vitatu, Mwarabu hana ile, Mswahili aliyegeuza kwa kuwa ni G, shilingi. Mwarabu hana G. Kwa hivyo watu wakapiga kando wale tuliowaleta kama ndugu zetu watawale kwa niaba yetu. Walipofika mwaka 1895 na wao wakawapa Waingereza watawale kwa niaba yao. Masultani waliwapa Waingereza 14th December 1895 mkataba baina Said Thuwain bin Hamad na Arthur Harding kwamba sasa basi nanyi tawaleni kwa niaba yetu, administrative purposes only. Lakini je, kwa ruhusa ya nani? Si nyinyi mumpao mtawale kwa niaba ya wenyeji? Nani aliwapa ruhusa mumpe huyu Mwingereza? Hapa ndipo palipo na makosa. Mwingereza alipoona ashatukua mamlaka kikamilifu, ikawa hana haja tena ya hata kumshauri Mswahili. Nilikuwa nikimwambia profesa kabla hatujaanza, Mwingereza alibuni watu aina mbili miongoni mwa Waswahili. Alibuni organic intellectual na traditional intellectual. Organic intellectual ni Profesa Taji. Organic intellectual ni maprofesa tulionao sisi Waswahili, na traditional ni wale kina Sheikh Ali Mizabu na mashekhe wa kutia fatha, na mwenyewe ajua kwamba hawa tutawaweka kwenye high table hivi, iwe basi atatia fatha kabla mkutano na kalimatu shukr. Na siku huyu akileta kichwa kigumu, tutamwambia profesa kwamba wewe si Mswahili kumbe, maanake huyu anakuwa jeuri siku hizi. Profesa atapambana na shekhe tradition. Ni mambo yamfanyiwa utafiti na yanaandikwa na kuna ushahidi kamili. Kisha wangawanya watu kwa mujibu wa class, ndio wakaleta elimu ya Kiingereza.
Kwa sababu ukiwa organic intellectual, wewe utapelekwa skuli, utasoma, watakupa na scholarship ukasome nje, ili ukirudi iwe through proxy wakutumie wewe kupambana na mwenzio ambaye ajitayari kichwa kigumu kwenye jamii yenu. Ndugu yangu asema anaulizwa Mswahili nani? Kuna jawabu ya kifidhuli, watu hujibizana, sema ni yule enda ndoni akitumia kopo kwa macho. Mswahili mwenyewe leo hajijui yeye nani. Kwa sababu gani? Tarikhi yake hana. Sasa tatizo ni Mwingereza, ni sultani, ni Kenya au ni sisi kwa tunlala mno?
Ni sisi.
Ili yule aweze kufahamu we nani, we wajijua we nani, untokapi, ili tuweze kuangalia, je, tuko wapi, nini kintufikisha hapa kama si upuuzi wetu. Hii hapa tulipo yaitwaje hapa? Ni wapi Swahili culture? Nani hapa ajuaye kuteza diriji? Nani ajuaye kuteza twarilandia? Nauliza na ndugu zangu wa makavazi wako hapa, ni wangapi katika sisi mjuao Fort Jesus intufanya nini sisi Waswahili kabla ya kuja Muomani? Wewe kama Mswahili wajua babu zako na nyanya zako wangapi wantindwa ndani ya ile ngome kwa miaka 200 mfululizo, 200 years consecutively, kutindwa, kuchukuliwa kama watumwa, wampelekwa India, wampelekwa South America. Wale wengine mwasherekea tu Mabrazil, aweza kuwa mbabu wale. Lakini Waswahili hamujui, nyinyi mwajua Vasco da Gama ni explorer miaka 200. Sasa mimi nawaomba nyinyi, swala langu yasikizeni kwa makini. Kama tumfanywa hivi miaka 200 mfululizo wazee wetu non stop, iko hata kijiti cha kuchokora meno cha Mswahili pale ndani, nyinyi mwenda mkiona. Sasa makosa ya Mswahili nini mpaka hakuna kitu chochote cha kumtambulisha yeye anteswa mule? Makosa yake nini?